Mara ya mwisho tulifanya mahojiano hapa ukaniambia kwamba kuchezwa kwa mchezo pale Meja Isamuhyo hakuhusiani na jeshi kuingilia na jambo lolote linaweza likatokea. Jana tumethibitisha kwamba Dar es Salaam Young Africans waligoma kuingia kwenye vyumba. Ili jambo unalizungumziaje? Linazidi kuipa radha dabi yetu au ni mambo ambayo yamepitwa, inabidi sasa timu zetu yayaache?
Mimi nilikwambia kwamba yani iwe jeshini iwe wapi, when it comes kwenye Simba na Yanga wanaweza kufanya jambo lolote. Nilikwambia hilo jambo na uzuri umekumbuka. Naona nilikwambia kwamba jambo hilo lipo na nilikuwa najua ninachokwambia. Kwa nini ninachokwambia kwamba yani iwe vipi. Kama Yanga wangesema wanataka kupita ukutani wangepita ukutani. Kama wangesema wanataka kuingilia wangeingilia wapi? Kwa sababu najua hizi timu, lakini wakati mwingine tusiishie tu kulaumu hivi vilabu kwamba kwa nini Yanga wameenda kwenye nyumba. Tuanze kujiuliza kwa nini wameenda kwenye nyumba? Kwa nini wasiende vyumbani? Si unanielewa? Yaani kama unataka kuwa ni keen enough kwenye kufikiria, yaani kwa nini mtu aache kulala ndani akalale nje? Kwa mfano, ndani kuna chumba, kuna kitanda, kwa nini anaamua kulala nje? Ni jukumu la msingi sana ambalo natakiwa uweze swali la msingi ambalo natakiwa mtu uweze kujiuliza. Kwa hiyo naamini bado pana changamoto ambazo Yanga walikuwa wameziona ambazo zikawafanya wao waweze kukubali hata kutozwa faini ili waweze kusecure kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba hizi mechi zinatengenezewa mazingira rafiki. Na ndio mimi nilikuwa nazungumza kwa sababu kuna haja tu kufikia. Juzi nilitoa clip watu wakanijia juu, ingaje sikusema tu Yanga, nilisema kwamba kama tumefikia hatua tunatafuta waamuzi kutoka nje, lengo letu nini? Lengo ni kutafuta fairness na haki ipatikane, si ndio maana yake kwamba mtu afungwe ashinde kwa uhalali. Sasa kufungwa na kushinda kwa uhalali sio kwenye waamuzi tu, kuna fakta nyingi. Waamuzi ni kitu kimoja. Jambo la pili, je, uwanja Isamuhyo, maanake mpaka hapa ushaharibu mpira kwanza. Tafuta kiwanja kizuri. Jambo la tatu, mazingira yanayozunguka mchezo yako salama? Unaona, mara siku kuna mabomba, mara siku kuna vitu gani, dawa, mara vitu vingi vinazungumzika ambavyo havijathibitishwa. Sasa vile vitu unavyovisikia kama unasimamia mpira, lazima mashabiki uweze kuwatoa hofu. Mfano, kwa nini vyumba haviingii vyumbani? Waulize, kwa nini uvalie nje? Kanao watoe malalamiko yao, wasikilize, alafu ona namna ya kutatua hiyo changamoto ambayo watu wanafanya nini, wanaizungumza. Si unaelewa? Kama si kuna si maji, sio na rangi, si vitu gani, fuatilia, tengeneza taratibu ambao utafanya mtu aweze kuwa sahihi. Uzuri vitu hivi vyote unavyoona hivi vinapimika. Mzungu anapima vyote hivi, iwe ni maji, iwe ni hewa, vyote vinapimika na kuweza kujua kama kuna kitu kimepuliziwa kitaonekana, kama kuna dawa imefanyika, kila kitu kipo wazi. Tafuta hivyo vifaa, weka, toa majibu kwamba vyumba viko salama, maji yako salama, kila kitu kipo shwari. Ita wachezaji wake, pima wachezaji before the game na after the game, toa majibu. Ndio njia pekee ya kuweza kuotoa hivyo vitu. Lakini ikiwa watu wanalalamika afu no action yoyote, manake unatoa loophole watu kuendelea kuamini, unatoa loophole watu kufanya vitu vingine ambavyo vinakuwa sio sahihi. Sasa tukio la kwenda nje ya kiwanja kwenda kuangalia kwenye nyumba sio tukio ambalo lina alert nzuri, yaani sio good picture ambayo inaweza ikaenda kutangaza mpira wetu, sio good picture, ni kitu ambacho kinafikirisha. Sasa wewe mwenye mpira, kwa nini hao wanaenda kuvalia kule nje? Kwa sababu wewe ndio una jukumu la kulinda brand ya ligi yenyewe, si ndio? Kwa nini hao mpaka wanaamua kuacha vyumba wanaenda nje, kuna nini? Sasa ni mambo ya msingi ambayo kama bodi ya ligi, kama sizo kamati, ndio wanatakiwa wanakaa na kuyatafutia ufumbuzi. Wako pale kwa shughuli kama hizo. Mchezo unavyokuwa, ushindani unavyokuwa, upinzani unaongezeka, unanifahamu sijui eh? Ushindani unaongezeka. Kwa hiyo panakuwa pana vitu vingi. Kwa hiyo mamlaka, kazi yako ni kuweza kumaintain haki kwa watu wote wale, ile haki ile joto linavyopanda, wewe usiondoke na joto. Wewe sasa joto likipanda, wewe kuwa kinyume kwenda kutafuta haki kwamba okay, mechi hapa watoke pale, kama kugombana kugombane wenyewe huko. Tukua huko nyuma tunasikia kila kifungo Mangungu ndio vile inavyotakiwa sana vile vile. Au Yanga si engineer ndio inavyotakiwa hivyo. Au si usajili mbovu hivyo. Lakini malalamiko yasije kwenye upande wewe unaoandaa. Malalamiko wakamlaumu Mangungu, wakamlaumu Engineer Hersi, wakalaumu kamati zao, wakamlaumu si Ghalib, wakamlaumu si nani, wao wenyewe kuna timu zao. Huku kwa kupo smart. Wewe kutengeneza legacy, tengeneza uaminifu kwenye shirikisho, kwenye bodi ya ligi, ndio mambo ya msingi ya kuweza kuyazingatia.
Kwa kilichotokea jana baada ya mchezo, mashabiki wamesikika wakipaza sauti zao kumlaumu kocha Petro na wengine wamefika mbali kumtaka aweze kuachia timu. Unadhani ni wakati sahihi labda kwa kocha kuondoka?
Mimi nilishazungumza toka mwanzo, yaani ni marudio tu. Kama nakumbuka, nilikuwa mtu wa mwanzo kabisa kusema kwamba huyu kocha hawezi Yanga kuwafikisha mahali popote, na baadaye wakaja Yanga wakaa vikao vyao wakaitana, baadaye wakaja kutoa statement ya kuendelea kuwa na kocha, wakatoa statement hii mara sijui. Tulizungumza toka mwanzo na tulikuwa tunazungumza sio from nowhere. Unajua tunazungumza sababu sisi ndio shughuli yetu tunayoifanya, tunafuatilia kila siku, yani morning to evening, sisi tunaishi mpira wengine. Kwa hiyo unakaa unafuatilia, unaangalia, unapitia ofisini, unakuta hapa na laptop tunapitia, tunaangalia, tunasoma vitu vingi tunaangalia. Kwa hiyo siwezi nikazungumza tu kitu. Kweli mwalimu amefeli, na wenyewe walishakiri kwamba kama mwalimu aendane na falsafa, hasa unabaki naye wa nini?
Hii inakuwaje hii? Timu ina watu wa kufanya scouting, wanaletaje kocha ambaye haendani na falsafa ya timu?
Sasa hiyo ni mada nyingine ambayo tafuta siku sasa tuje kukaa tuje, na sio tu kocha, nani anasajili kwenye hizi timu zetu, inakuwaje? Vitu vingi. Tafuteni siku tuzungumze hizo mada za mpira.
Na kingine kwenye upande wa klabu ya Simba ambapo timu inapata ushindi hatusikii kelele za Mangungu aweze kuondoka, ila timu inapofanya vibaya mambo kwenda mlama tunasikia mashabiki wakipaza sauti zao juu ya Mangungu. Sasa unahisi sababu ni ipi mpaka inamweka kocha Mangungu klabuni?
Ni siasa za mpira tu. Nishazungumza, wana makundi pale. Pale kuna makundi mawili. Kuna kundi ambalo linamtaka Mangungu, kuna kundi ambalo linataka mtu mwingine aweze kuchukua hatamu. Kwa hiyo ikitokea Mangungu kafanya vizuri, una cha kumlaumu. Afrika ni sehemu ambayo wanasubiria ukosee ndio wazungumze madhaifu yako. Kwa hiyo watu wanavizia. Kwa hiyo hiyo unayoona hii kwamba Mangungu sio atoke, si kwa sababu ya matokeo. Kuna ajenda behind ambayo inaonekana nyuma. Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa mambo yetu ambayo tuko nayo ya Kiafrika na ya kijadi ya. Lakini hakuna uhusiano wowote kati ya matokeo ya Simba na Mangungu. Hakuna. Hauwezi yani kuwa na evidence kama Mangungu anacheza yeye kocha, yeye nani sasa? Unaona? Haiwezekani. Kwa hiyo ni kutaka tu kumtia pressure na kuonyesha kwamba pengine hastahili mtu ambaye amewafanikisha. Kwa mimi binafsi naamini kwamba wana changamoto nyingi zaidi ya Mangungu ambazo wakae chini wazitatue kama timu na sio kuanza kutengeneza hii haya makundi, migogoro, mimi ni wa huyu, mimi ni wa huyu, alafu Simba ni moja. Haiwezekani.
Kwa yaliyoendelea jana nje ya uwanja, tutegemee adhabu kubwa zaidi labda kutoka kwenye bodi ya ligi, kamati ya masaa 72.
Nini? Adhabu zipo ni kwa mujibu wa kanuni, ziko zimewekwa pale, na mpaka mtu anafanya manake kashapima.
Karibia.
Kashapima, yani ameona amepima, nikifanya hiki adhabu yake ni hiki, alafu unaangalia cost benefit analysis, kuto kufanya na kufanya bora kipi? Ndio nilichokuambia, unaangalia. Kwa hiyo unaangalia na mimi nafanya hivi kwa sababu ina hiki. Na usimuona leo umesikia wana chai nini, manake wamefanikiwa, si unaelewa? Manake wao ndio wanajua mchezo ulikuwaje, wao ndio wanajua mchezo ulikuwaje na walichokipata ni kipi, wamefurahia. Na Yanga wamefurahi, na kweli wanatakiwa wafurahi kwa sababu magoli mawili nyuma na kurudi sio kitu cha kawaida brother. Kwa hiyo wamefurahia. Kwa hiyo leo ukimwambia unampiga faini wakati amesecure, amepunguza pressure, amechukua alama, kwake sio kitu.
Bila kusahau Starboy Okello jana amefanya mengi sana ndani ya uwanja. Mtazamo wako, jicho lako limeona nini kwake?
Mimi nafikiri hilo swali waulize wale wachambuzi ambao walikuwa wanampinga. Mimi ni mchezaji ambaye tokea mwanzo nimemfuatilia na mfahamu, na ni pressure ambayo aliipata kwa sababu tu ya kuchelewa kuingia kwenye system, lakini alikuja moja kwa moja kama regular player, kijana mdogo. Kwa hiyo mimi sikuwahi kuwa na shida na kile ambacho anacho, kama ambavyo sijawahi kuwa na shida na uwezo wa Prince Dube. Ni miongoni mwa watu wachache ambao tuliendelea kusoma naye hata kipindi ambacho afunge. Nilisema kwamba Dube aje kocha yoyote yule, aende Simba, aende Yanga, Azam, Dube atacheza, sababu aina yake ya uchezaji ni tofauti na washambuliaji wengi, na saizi imeanza kuonekana. Kwa hiyo mimi kwa Okello nafikiri tu bado hajafikia hata nusu ya kile ambacho mimi nimekuwa kukiona akiwa anakifanya, hata nusu hajafika kwenye kile ambacho mimi nimekuwa nakifanya, na nishasema kwamba kuna siku ninaamini kama atapata majeruhi ndio atakuja kuwa nyota wa kuimbwa Yanga kama ambavyo aliimbwa Mayele, Aziz Ki, akaja Pacome, atafuata.
Na kwa upande wa Depu ametoka kwenye majeraha na jana ameingia, ila maneno ya mashabiki hawana subira kabisa, wanaweza kumtungia lawama. Hilo umelipokea?
Nilishatoa comments kuhusu hilo, kwa maana kwamba nikimwangalia Depu ni mfungaji zaidi, sio mchezaji. Sasa mfungaji anakuwa ni mzuri kwenye mechi ambazo timu ina mazingira mengi ya kufunga. Depu ni mchezaji, nani Dube ni mchezaji, Depu ni mfungaji. Mchezaji hata kama timu ikiwa iko nyuma anaweza akacheza akatengeza nafasi akafunga. Mfungaji anataka atafutiwe tu. Yeye timu ikiwa ina mpira ndio anajoin na timu. Timu ikiwa haina mpira anakuwa isolated na timu, anajitenga kwenye timu. Kwa hiyo kwenye mechi ambazo zina pressure ni ngumu mfungaji kuweza kumuona. Mechi zenye pressure ambazo timu ina option ya kwanza aweze kushinda, akishindwa basi apate alama moja ili kuweza kumaintain ile gap lake na Simba na kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya kuzidi kutetea ubingwa wake. Lakini kwa upande wa Simba alikuwa na option moja tu, kushinda, kushinda, kushinda. Ndio ukiangalia hata focus yao walipoingia, waliingia wakiwa na nguvu na wakafanikiwa kupata magoli mawili, lakini baadaye kwa utulivu wa hali ya juu na ukomavu, Yanga wakarudi katika mchezo wakaweza kusawazisha na kuweza kudominate game. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa imegawana vipindi. Mwanzoni Simba aliweza kuchukua mchezo, lakini baadaye Yanga akauchukua mchezo. Na kwa nini Simba aliuchukua mchezo? Kwa sababu Yanga hawakuwa bora kimbinu. Walivyoanza, walianza na tempa chini, lakini pia walitaka walazimishe kupitia chini, wakati tukizingatia mazingira ya kiwanja hayakuwa supportive, kwa maana kwamba uwanja wakati mwingine unaweza kukudanganya ukifanya makisio ya nguvu ya mguu ambayo utakwenda kuitumia kwenye kupushi mpira na uwezo wa ground au nyasi kuweza kusapoti ilikuwa tofauti. Kwa pasi nyingi zilikuwa zifika, lakini pia inakufanya uweze kuchelewa kufika kwa sababu ya movement ya mpira haina kasi. Wakati Simba walichokifanya wao, waliingia na wakaamua kuwa aggressive, hasa kwa kutumia mipira mirefu na wakitegemea safu yao ya kiungo cha ushambuliaji na ushambuliaji ina watu ambao walikuwa wana kasi. Kwa hiyo Yanga walichelewa kuingia mchezoni, Simba wakatumia advantage wakaweza kupata magoli mawili, lakini na kwa bahati mbaya mwalimu wa Simba akafikiri pengine ndio itakuwa ni siku ambayo pengine anaweza akapata karamu ya magoli. Mimi nilikuwa natazamia baada ya kupata magoli mawili katika dakika 10 za mwanzo pale pale angeweza vitu vifaa vitu viwili. Jambo la kwanza, aidha angebadilisha approach au angebadilisha baadhi ya watu, kwa sababu ukiangalia tayari Yanga walikuwa wako nyuma kwa magoli mawili. Kwa hiyo ungeweza kuamua kuweza kuslow down tempo ya mchezo na ukaanza kucheza katika tempo ya chini na kuwa wengi mpo nyuma ya kiwanja kuweza kuwazuia Yanga, na ingeweza kuweka yote kwa sababu uwanja ulikuwa hauruhusu vitu vingi kuweza kutokea. Kwa hiyo ukikaa nyuma ya mpira unakuwa na faida kubwa, lakini still wakaamini kwamba kama tumeweza kupata magoli mawili dakika 10, basi pengine tunaweza kupata magoli manne au magoli matano, na hapo ndipo wakaenda kuamsha Yanga na Yanga wakaamua kutumia udhaifu wa Simba hasa kwenye safu ya ulinzi. Nishazungumza mara nyingi kwamba ukiangalia Simba safu yao ya ulinzi ina changamoto, walinzi wake wengi ni wazito, hawawezi kutana na kufanya maamuzi. Ndio maana Steve Barker anaingia na approach ya kuweza kukushambulia kwa kasi ili kuweza kuficha madhaifu yao ya ulinzi. Yanga wakaitumia na kuweza kusawazisha. Kwa hiyo ni matokeo ambayo kwa mechi ya jana ukiangalia in general yalikuwa ni fair, ingawaje palikuwa pana changamoto za kiuamuzi wakati fulani, ingawaje ni changamoto ambazo haziwezi kuwa za moja kwa moja kama ambavyo wanafanyaga waamuzi wetu. Kama tungekuwa tuna teknolojia ya VAR katika ule mchezo, ingeweza kung'amua baadhi ya maeneo. Kwa mfano ile kwa tukio ambalo lilitokea kwa upande wa Depu, it was supposed to be the penalty na red card kwa upande wa Ismail Toure, lakini kwa sababu ya pressure ya mchezo, uharaka wake na kukosa kuwa na marejeo, mwamuzi akashindwa kung'amua. Lakini all in all it was a good game, good, good, good game ambayo imeweza kuonekana jana, na kama tungekuwa tunacheza katika uwanja mzuri tungeweza kupata kitu kikubwa zaidi ya kile ambacho tumeweza kukiona.